Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Na mtaani si ma King Kong, mpaka watoto wana sing songs.
Karibu sana, karibu sana. Tumefurahi leo kuwa na wewe.
Sawa sawa.
Nataka tuzungumze mawili matatu hivi. Kwanza, kuwa mwanasiasa ilikuwa ni ndoto yako kabisa wakati uko mtoto vile?
Unajua siasa iko damuni, inaweza isiwe ndoto yako lakini iko damuni.
Una maana gani kusema hivyo?
Yaani ipo, yani wewe mwenyewe ukikaa ni siasa. Yaani mazingira yako yote yale pale ni siasa.
Je, hili la kuwa la mbunge?
Ndio ubunge naye next level. Kuna unaweza kuwa mwanasiasa lakini usiweze kuwa mbunge. Na hata kama umeshuhudia kuna watu wazuri sana kushawishi watu wapigie watu kura, lakini yeye mwenyewe akienda kugombea hata kura mke wake hapati.
Mara ya kwanza kabisa wakati unaingia bungeni, picha usiku ule, kesho naenda kuapishwa pale bungeni, vitu kama hivyo, ulikuwa unawaza nini kichwani?
Ndio. Ndo kama vile nikasema nitakapolikuta nitalikabili hapo hapo. Yaani kwanza nilikuwa siamini. Kwa sababu nilikuwa naona watu wazito wanatafuta nafasi za ubunge lakini wanazikosa.
Aha. Wewe hukutumia gharama zozote kubwa.
Ndo hivyo unasema hivi vitu Mungu naye sometime anapanga. Yaani ni mipango kwa sababu naangalia sijatumia nguvu kubwa.
Lakini ikawa hivyo.
Ndio.
Basi hongera sana kwa kufanikisha hivyo. Wakati unaingia bungeni kwa mara kwanza ile, wana Ulanga walikuwa na matatizo gani?
Asante. I say wana Ulanga.
Changamoto gani zilikuwepo ukasema mimi hizi inabidi niende nikaziwakilishe kule bungeni ili zitafutiwe ufumbuzi na serikali?
Yaani kwanza nimepata ubunge tu wiki yangu ya kwanza ubunge. Unajua Ulanga tulikuwa tuna shida ya daraja. Kuna mto Kilombero pale. Kulikuwa na daraja linajengwa miaka nenda miaka rudi aliishi.
Hiyo ilikuwa ni nini? Pana shetani ama ni nini hapo? Kitu kinajengwa mwaka nenda
Miaka nenda miaka rudi, serikali vipaumbele, unajua kila kitu mtu akupigia kifua. Yaani ile wiki ya kwanza tunaingia bungeni, pantoni ikazama pale. Kama ile MV Nyerere ilivyozama, pantoni nikazama tena pale.
kule.
Do nikaona huu msala huu. Basi ilibidi nikomae mpaka ile daraja liishe. Ile daraja limeisha na tulifungua na Mheshimiwa Rais mwaka huu. Daraja zuri sana lenye thamani kama shilingi bilioni 64 hivi.
Hiyo ilikuwa ni la kwanza.
Hilo la kwanza, msala mkubwa. Ya pili, afya. Afya ni kimeo kwangu. Yaani kuna kata tarafa moja ya Lupilo, tarafa nzima na wakazi zaidi ya 36,000 hawana kituo cha afya. Ilibidi nikomae. Kwa maana nikapata kituo cha afya, ndio kinamaliziwa kujengwa sasa hivi, kama mwezi mmoja ujao kitafunguliwa.
Na hizo ndio zilikuwa kero kubwa sana kwa wakazi wa Ulanga kule.
Zipo nyingi, zipo nyingi. Tatu Ulanga ni wilaya ambayo imebarikiwa kuwa na madini kweli kweli, lakini serikali haipati hata 10.
Madini aina gani sana sana yapo kule?
Ruby, spino, kuna graphite, yani yako kwa wingi kweli kweli.
Na serikali haipati kwa sababu gani? Ya wizi ama ni nini?
Sio haipati kwa sababu ya wizi, serikali haikuweka mfumo ambayo itasababisha wale watu waweze kuchangia pato katika taifa.
Udhibiti.
Kwa watu wanapata, wanaokota kama wanachimba viazi, wanaenda wanauza mbele huko, wanakula bata tu.
Kwa hiyo wewe umeweka misingi sahihi sasa ya kuhakikisha mapato hata wananchi wanafaidika vizuri.
Sasa hivi serikali ilisimamisha uchimbaji kwa sababu bado na wenyewe wakakosa means ya kukusanya yale mapato. Kwa hiyo wamesimamisha uchimbaji ili tukae tujadili sasa mbinu gani tutatumia ili mchimbaji akiweza akachimba aweze kulipa pato la serikali, kodi, mrahaba, halmashauri na aweze kuchangia katika maendeleo ya jimbo letu.
Bado miaka kama miwili hivi tuelekee tena kwa kinyang'anyiro cha uchaguzi.
Ndio.
Ni asilimia ngapi umefika yale kutekeleza yale? Bado nusu, bado 30 ama bado mengi zaidi?
Kwa kweli kwa sasa hivi mengi nimeyatekeleza na mengine hata hayakuwepo. Mengine hayakuwepo lakini na yenyewe tumetoka nayo yametutoa.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa umetekeleza zile ambazo shida za wana Ulanga ambao wana na unaamini kabisa inabidi utarudi tena mwaka 2010 2020 mwaka 2020.
Sawa sawa, ndio. Kurudi hiyo majaliwa, kwa sababu unaweza, unajua kwenye siasa ulichowafanyia wananchi akilileti na kupigiwa kura. Na ndio maana hata kuna wabunge wenzetu, kwa mfano wapinzani, kuna wabunge hawajawahi kuchangia hata kijiko kwenye jimbo lake, lakini huwezi kuwaambia kitu. Wenyewe wanasema ndio huyu huyu tunamtaka.
Hiyo ya kuchangia hata kijiko ama nini, pesa zinatakiwa toke kwenye mfuko wake.
Sasa kuna pande mbili. Kuna wabunge wameingia wabunge wakiwa madoni. Sawa, kuna mambo wako vizuri.
Wako vizuri, yani wana fedha.
Na unajua nchi yetu maisha bado ni magumu. Unakuta mtu ana uwezo wa kuaccommodate wananchi kwa vile vitu vidogo vidogo, sijui mtoto ameenda anaumwa anatoa, sijui. Na kuna mbunge hata bungeni hajawahi hata kupiga chafya.
Lakini anaweza kuwasaidia wananchi wake kutoka mfukoni mwake. Kwa hiyo kuna pande mbili, na kuna wananchi unajua sasa
Na hiyo kupiga chafya ilikuwa inamaanisha kuongea.
yani kuongea
Na alikuwa anamaliza mwenyewe matatizo huko.
yani madogo madogo, na kuna wananchi ambao wanaangalia vile vitu vidogo vidogo vidogo, umempa 500, umempa 1000, umempa 2000, yeye hajali barabara.
Madogo madogo.
Sasa barabara mimi sina gari, barabara ya nini? Umeona? Kwa hiyo kuna makundi mengi na siasa zinatofautiana, lakini kuna maeneo hawezi kukuelewa. Utampa hela mfukoni, lakini kama hujakamilisha utekelezaji wa ujenzi wa barabara, kituo cha afya hawezi kukuelewa.
Kituo cha afya nini? Na wanaulanga wapo wa namna hiyo wote hao wawili ambao unawakilisha.
Watu wa namna hiyo wapo, hawezi kukosekana.
Okay, kwa hiyo ishakutoka sana 500 200 mtu ukampoza akatulia. Alafu unakutana na yule bwana daraja ili hiyo nayo ipo.
Hiyo ipo, na hizo ndo sehemu kubwa kwa majimbo kama yetu sisi. Anaangalia vile vitu vikubwa vya maendeleo ambavyo mwafanyia, sio kuhamasisha migomo wala ni. Kuna majimbo yani ukiwa bingwa wa kuhamasisha migomo, yani wanakuchagua miaka nenda miaka rudi.
Bwana. Kuna watu tofauti ambao wanawakilishwa bungeni. Hiki ndio anachokisema bwana Goodluck Mlinga. Yeye ni mbunge wa Ulanga.
Ndio.
Tunaye hapa ndani ya mjengo. Tunasikia Kwiro Sekondari ulikuwa mnoko mnoko sana.
Nilikuwa mnoko kidogo, nilisoma kidogo, nilisoma kama miezi 7 miezi 8.
Na kwa nini ulikuwa hivyo yani?
Hamna tu mazingira yale pale ambayo nimekuwa nayo.
Ulikuwa unaonewa sana ama nini?
Hamna mtu alikuwa anaweza kunionea kwa sababu nilikuwa dingi yangu yuko sawa nini.
Kwa hiyo ndio kilisababisha ujipendekeze pendekeze kwa walimu, kutoa toa siri za masela. Watu wakitaka kufanya jambo lao hivi mapinduzi fulani, wewe ulikuwa unajipeleka peleka hivi.
Na sio kipindi hiko tu, hata sasa hivi ni mnoko kweli kweli yani.
Ni kwamba ndio ulivyozaliwa hivyo.
Yani wewe yani sipendi kupinda pinda.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo ulivyozaliwa hivyo.
Ndio maana hata waziri ukizingua na kuzingua sijui nani,
Uliwahi kukutana na madhara yoyote ya wewe kupinga pinga hivi?
madhara yako mengi sana. Sana sana sana. Kupinga kunyosha mengi sana utayapata.
Ni muda gani ambao unakaa sana jimboni?
Kwa mfano hapa juzi nilikuwa jimboni. Yaani jimboni mimi kila wiki niko jimboni.
Kila wiki unakuwa jimboni.
Kila wiki lazima niwe jimboni.
Aha. Kanuni gani bungeni na kukera sana unatamani itoke? Hii bana, hii nani? Mimi sipendi, lakini hakuna namna.
Kanuni ambayo inanikera bungeni mavazi. Kanuni za mavazi.
Mavazi yapo kwenye mavazi. Na wewe unapenda sana kuvaa zile suti zile za rangi rangi tofauti tofauti nini? Wewe unapenda labda kuenda mavazi gani? Watu wengine na pensi bungeni ama ni nini?
No, mavazi yani kodi za mavazi. Kwa mfano kuna ukivaa shati kama hivi nilivyovaa smart, lazima upige tai. Sasa unakuta si wengine tai majanga yani.
Bungeni ni lazima uvae tai, bila tai uingii.
Na unajua tai formula yake na tai lazima uvishwe. Sasa ukuta familia zetu ziko huko mikoani. Sasa unaenda pale
Sasa sikuna wabunge wengine wanakuvisha washikaji au mpaka uvishwe na mwanamke.
ndio mpaka umkute mtu anajua kuvisha. Mimi mwenyewe mpaka leo tai siwezi kufunga.
Kwa hiyo wabunge wengi hawawezi kuvaa tai, kufunga tai.
Tai lazima ufungwe, huwezi kujifunga mwenyewe, lazima ufungwe.
Sasa wafungaji pia ni wachache sana kule.
Sasa ndio hiyo mtihani unakuja hapo.
Anaweza kukwambia bwana nitoe hata buku nikufunge. Ushakutana na hiyo kitu?
Hamna, anakwambia hawezi na kweli hawezi. Na utaalamu wake.
Inakukera sana hiyo. Lakini tu hakuna namna.
Mavazi ndo msala.
Mavazi ndo msala.
Kanuni za mavazi hizo.
Kanuni za mavazi uliwahi kumsema John Mnyika amevaa nguo za trafiki.
Ndio ni kweli.
Sasa kwa nini unaonaje msala wakati yeye mwenyewe aliamua kipindi hiko hivi?
Sasa sina mimi nilitumia hizo kanuni kwa sababu zipo tayari. Kwa sababu kanuni ipo na mimi nikaamua nipite hapo hapo katikati.
Hivi unajua ulizingua sana kipindi kile. Na malumbano yale yalikuwa ya hoja, wewe na Mnyika ilionekana kama mna hoja, yani mnavutana ile kuleta chachu fulani kwenye siasa. Lakini ghafla Mnyika kama amenyamaza hivi, nafikiri ni nini kilichomnyamazisha?
Kipindi wakati anachangia au
Kwa ujumla kwenye siasa kwa sasa hivi.
unajua upande wao siwezi nikasema sana, lakini kuna migogoro mingi sana. Wana migogoro mingi sana ya ndani. Ndio maana wako hivyo. Wana migogoro mingi sana. Vitu ambavyo vingi hakubaliani navyo
Kwa hiyo yeye ina maana kuna vingi havikubaliani navyo.
ndani ya chama chao, ndio maana umeona yuko hivyo, yuko kimya.
Na hizo siri nyinyi mnazijuaje hizi? Ama washikaji wanawapigia simu nini ama mkikutana zile?
Si huwa zinatoka siri ya mtu mmoja tu.
Lakini kama hivyo bana, jamaa kama inakuwa hivi. Lakini ni faida kwa CCM malumbano ya kule, ama unaonaje?
Ndo siasa kambi ya mwenzako inapobomoka wewe faida kwako. Kwa sababu naona pita kati.
Tunasikia huwa mnatumika kupitisha sheria ambazo zina maslahi kwenu saa nyingine.
Mnakuta unakomalia jambo kwa sababu unajua kabisa hapa likishapita muda fulani nitapewa kitu changu hivi ama nini, au unaona hainugusi mimi moja kwa moja.
No, hamna. Hiyo sijui labda ilikuwa enzi za Nyerere hiyo, sasa hivi hamna, sijawahi kusikia hiyo. Yaani sheria zote tunazopitisha ni kwa maslahi ya wananchi.
Lakini baadaye zinaonekana nyingine ambazo zinaumiza na hatimaye hata kubadilishwa, iwe mahakama ama bungeni.
No,
Kwenye ni nini ambacho kinasababisha mpitishe sheria ambazo baadaye zinakuwa zinaumiza ama hazifai?
no, sheria zinabadilika kulingana na mazingira. Unaweza ukapitisha sheria leo hii, baada ya miaka 10 ikawa kuna vitu havifai, na ndio maana tumeweka kipengele cha kufanya amendment zile pale huwa tunazifanyia marekebisho mara kwa mara. Hata katiba ilivyopitishwa enzi hizo ilionekana hii ndio inafaa kutoka kwa wazungu, lakini usimuona kila siku tunaigonga viraka mpaka imefika stage tunasema hii haifai, tuipige chini tutengeneze nyingine. Kwa hiyo hata sheria hivyo hivyo zinaendana na wakati na mazingira.
Na kwenye sheria kwenda na wakati na mazingira, ni zipi sana sana hufanyika? Kitendo kipi bungeni kinafanyika za kuzifanyia amendment ama sheria mpya sana sana, ni kipi ambacho kinafanyika?
Za mabadiliko tuna bunge katika vipindi vyetu vya bunge, kwa mfano mwezi wa 9, mwezi wa 11 huwa tunafanya mabadiliko ya sheria nyingi sana.
Na hapo kwenye katiba mpya unaunga mkono katiba mpya iletwe, mjadala huo uletwe?
Unajua watu wanachukulia katiba mpya, yani tulete kila neno tuweke jipya. Sawa? Kwenye hii sheria, hii katiba iliyopo, kuna vitu ambavyo vikifanyiwa marekebisho inakuwa kama mpya kabisa. Sio lazima tulete kablasha jipya lote, hapana. Hii iliyopo nzuri sana.
Kwa nini tusianze upya?
Ndio hiyo tusema tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Kwa nini tuanze mpya? Maana tulisema katiba imemweka rais. Sasa na tuende kuandika katiba mpya tena kwa ajili ya nini? Tutaweka kipengele gani kingine kinachohusiana na rais? Au mbunge yuko kwa mujibu wa katiba. Tutaenda kuandika katiba mpya tena kwa ajili ya nini wakati tayari katiba hii iliyopo imeshasema mbunge awekwa kwa mujibu?
Wewe unafikiri kwa nini sasa watu wanalilia mabadiliko ukiacha mbali mpya sasa?
Wale wengine siasa.
Ukiacha mbali kuwa na mpya hii ya mabadiliko ambayo unaunga mkono wewe, tubadilishe tu baadhi ya vitu, kwa nini sasa?
Kuna vitu ambavyo ndo nasema kuna vitu vinaendana mazingira yaliyopo sasa hivi, vile vitu havikulifai.
Lakini si kama katiba yote haiendani na mazingira ya sasa.
Amna. Katiba iko.
Ukiambiwa utoe maoni ya kwenye katiba mpya, kiwango cha elimu cha mbunge, unataka iwe ni elimu gani?
Ndio. Sasa hilo unajua hapo ndo utakuja unawabana wananchi. Watasema hii sio demokrasia tena. Kwa sababu wananchi wanataka mbunge ni yule ambaye wao wanamtaka. Sawa. Sasa ukiwawekea kipengele cha elimu watasema waliosoma labda wanadharau, waliosoma nani. Wao wenyewe, kwa sababu hata watu wanavyoenda kugombea wanakuwa watu tofauti tofauti. Kwa mfano mimi niligombea na madokta.
Niliwahi kukaa kuongea na maprofesa fulani, wakasema pengine sheria zinaonekana kandamizi. Ni nani ambao wanapitisha? Wabunge ambao pengine labda hawana uelewa kisheria kiasi hicho, ama kiwango chao cha elimu si kikubwa hivyo.
Wabunge.
Hilo nalo unalisemaje?
Hilo ni kweli. Wanasema kwa sababu ile sheria mpaka inafika bungeni, waanzishaji wa kile kitu ni wataalamu. Yaani wataalamu kabisa, kinatokea kwa wataalamu, wanakijadili, kuna taratibu katika wizara, kuna watu wanasheria, yani kuna watu wazuri kabisa. Mpaka inafika bungeni ile ni stage ya mwisho. Na hata bungeni inapitia kwenye kamati.
Sasa kwenye stage ya mwisho ndo ile ipite imepita. Mpo wengi ambao labda hawaelewi.
No, no, no. Bunge unavyoliona bunge lina kamati. Sawa? Ile sheria inapita kwenye kamati husika, na ile kamati ina wabunge na ina wataalamu. Umeona? Sasa wabunge sisi tunakuwa tunawakilisha wananchi. Wanaposema wananchi washirikishwe, kwa sababu sheria inaenda kuathiri wananchi. Sisi wabunge ndio tunawakilisha wananchi. Kwa hiyo kuna ile kamati kunakuwa na wabunge na wataalamu. Kwa hiyo tunajadiliana, mwisho wa siku tunapitisha.
Home kabisa ni Morogoro, eh?
Home kabisa Morogoro.
Na ulizaliwa kule, ukakaa kule, ukaishi kule.
Ndio huko huko.
Unakumbuka shule yako sekondari ya msingi ilikuwa ni shule gani?
Nilisoma Mwele pale Morogoro mjini.
Mwele, Morogoro mjini. Sasa hivi washikaji wale ambao ulisoma nao hivi uhusiano wako nao ukoje? Ama mwapige chini, wewe umekuwa mheshimiwa.
Hamna, mimi msela niko nao fresh.
Kweli?
Yeah.
Unaweza ukakaa maskani ile ukapiga nao story washikaji.
Yani ndo staili zangu hizo kitaa nini.
Ulisema kwamba hata kama waziri
mpaka watoto wana sing.
labda akienda kidogo kushoto kulia, unaongea unamwambia ili katika kuendeleza.
Ndio.
Na ulimwambia kwamba uliwahi kusikika ukimwambia waziri wa elimu, bwana wewe bwana, kama unayumba kama vipi mimi nipewe mimi.
Ndio.
Ukipewa waziri wa elimu utaweza kuongoza wewe, ama ulisema kwa sababu tu ya muhemko?
Nilipendekeza, nilitoa mfano, unajua wizara kama ya elimu wapewe watu ambao walishindwa kusoma kwa sababu wanajua sababu zilizomsababisha ashindwe kusoma. Kwa hiyo atadili mle mle.
Wewe umeshindwa kusoma?
Mimi sijashindwa.
Aha.
Wale ambao nilisema mtu mwingine, sikusema mimi nipewe. Nilisema pewe za Msukuma au Lusinde.
Msukuma ama Lusinde?
Ambao wao wanajua sana hapa.
Wanajua walipata mzahama gani mpaka wakashindwa kugonga msuli.
Aha. Ina maana shule wakwenda wale au waliishia njiani.
Msukuma huwa anajinadi kabisa darasa la 7.
La hapa kwenye msukumo wa darasa la saba, unafikiri wabunge darasa la saba wana haki nzuri tu kubaki mule mule ndani kwenye kipindi.
Kwa mfano unaona wafanyakazi wa darasa la 7 walipopigwa chini, Msukuma alikomaa na alishawishi bunge na akafanikiwa kulishawishi serikali ikawarudisha watu wa darasa la 7. Kwa hiyo wana umuhimu wao na wenyewe.
Na ushikaji wako na Msukuma ni vipi vipi?
Mshikaji wangu sana.
Aha. Yeah. Wabunge upinzani kurudi CCM ama kuhamia CCM, ni kweli wanakuja kumuunga mkono rais ama kuna jingine nyuma ya pazia?
Kwanza unajua wapinzani kazi yao ni kupinga serikali, sawa. Sasa wamemkuta jamaa rais wetu, yani anapiga ule mzigo, yani mpaka unashindwa sehemu ya kusimamia. Kwa hiyo unajikuta wewe na mbunge kuiunga mpinzani kuiunga mkono serikali, yani dunia nzima haiwezi kutokea. Sasa wanashangaa watafanya nini? Waliowasimamia ndio yeye anapita umomo.
Kwani huwezi kuunga mkono ukiwa nje ya
Wanakupiga chini. Wewe unaona hata wao, unajua wapinzani kuunga mkono hata bajeti ile pale ni automatic imejiterminate kutoka kwenye chama chao, ni automatic. Yaani unapounga mkono hapo hapo masaa 24 kadi yao wanakata juu kwa juu. Sasa unafanyaje sasa? Na wananchi hawakuelewi. Wewe unaona wananchi wanavyomuelewa Mheshimiwa Rais.
Hii inashtusha sana. Hakuna kingine chochote nyuma ya pazia zaidi ya kuunga tu mkono, kwamba sijui vitisho vitu kama hivyo nini.
Hakuna, hakuna, hakuna. Hamna vitisho.
Hauogopi baadaye kwenye kura ya maoni ya CCM pale ampe mpinzani aliyotoka upinzani
Unajua mwanasiasa yeye chakula chake kuile kugeni vote ndo, yani ndo maisha yake yote, kutengeneza mazingira ili apate kura.
apate kura? Tunaweza tukaamini ama itatokea CCM kwenda upinzani kwa sasa hivi?
Sasa unaenda kufanya nini sasa? Kwa mfano unaenda kufanya nini sasa? Kwa sababu serikali hiyo ndo nakwambia kila kitu anamaliza. Yaani serikali hii inafanya vitu ambavyo si wengine tulikuwa tunaviona ni vindoto, ndoto.
Kama nini ambacho uliona ni ndoto?
Kwa mfano mwaka huu kwenye bajeti ya mwaka huu tunajenga hospitali 64 za wilaya. Si ndoto hiyo hapo. Hiyo hata mkoloni mwenyewe hakuwahi kufanya. Hamna serikali ambayo ishawahi kufanya. Mwaka wa fedha uliopita tumejenga vituo vya afya 205 nchi nzima.
Kwa nini haikuwezekana?
Ndio hiyo kipaumbele. Wanasema yani unapotaka hata baba unapotaka maendeleo ndani ya nyumba lazima ufanye maamuzi magumu. Ndio hiyo sasa unaona watu wanalalamika mtaani au vyuma vimetight, lakini umeona kuna vitu vikubwa vinafanyika.
Na hawa ambao wanalalamika mtaani vyuma vimetight na vitu vikubwa hivyo, wewe umesema kuna watu aina mbili wa kuongozwa. Kuna mwingine anasema mimi sipandi daraja, mfukoni nimechacha mbaya, anakasirika, anaumia. Unamwambiaje?
Ndio hivyo, ache kupenda miteremko.
Vitonga.
Hiyo vitonga.
Kwa hiyo unajua lelo kitonga mbunge.
Mimi si mtoto wa kitaa ndugu yangu. Siwezi kubadilika.
Tena mara kwa mara huwezi kuacha asili yako. Ama vipi? Wenyewe wanasema hivyo.
Asili acha asili.
Mbunge gani wa upinzani unapenda amie CCM kwa sasa hivi?
Do.
Ungemtamani?
Hapa nimtamani kuna mbunge mmoja anaitwa Esther Matiko. Huyu yuko vizuri kweli kweli, mbunge wa Tarime mjini. Esther Bulaya acha abaki huko huko.
Mita hiyo.
Alikuwa CCM akaenda kwa baki kule ndo kuna mfaa.
Aha.
Lakini kuna watu kweli wana uwezo, yani ukimuona unajua hii mashine. Yani unamkubali. Yani hata ukifikiria Tarime pale huwa hawakubaliki wanawake, lakini yule wamemkubali ndio ujue kabisa hili jembe.
Na ungetamani sana Matiko bwana aje, eh? Sasa sisi tumkumbuke kidogo Mwalimu Nyerere. Mwezi Oktoba bana tunaadhimisha kifo, tunakumbuka kifo huyu cha mtu ambaye alipigania taifa hili mpaka sasa hivi tunajisifu kwa haya yanayosifika hapa yarudi na nyuma pia kulipoanzia.
Ndio. Ndio.
Kitu gani kizuri ambacho unakikumbuka kutoka kwa Mwalimu?
Kutuweka Tanzania kwa pamoja. Alikuwa na masiala kwenye hilo hapo. Hata rais wetu sasa hivi unaona anakuambia ni ukitaka kuwatenganisha Watanzania, kuchafua amani ya nchi yetu, anakuletea moto.
Amani.
Amani.
Aha.
Yaani usikubali mtu mmoja haribu amani ya watu milioni 5.
Hicho ndo kikubwa ambacho nakikumbuka kwa Mwalimu Nyerere.
Hiko ndio cho kikubwa. Ndio.
Na labda wakati zamani unapitia pitia unasoma soma vitu kama hivyo, ukasikia amefariki, ulikuwa wapi kipindi hiko?
Wakati Mwalimu Nyerere anafariki nilikuwa Pugu sekondari hapo. Na nakumbuka Pugu tulifanya maadhimisho ile baada ya siku 30 kumaliza maombolezo, tulitembea toka Pugu mpaka Karimjee.
Nakumbuka nilikuwa sijui form 2, sijui form 3, kitu kama hicho.
Hivi ulikuwa unajiuliza hey, ni nani amefariki huyu, mbona hivi? Ama ulikuwa unauelewa huo kabisa kwamba huyu ni mkubwa?
Kwa sababu nilikuwa na uelewa mzee. Niko town tena nitashindwa kuwa na uelewa wa kutosha.
Maanake wengine wanajigundua wakiwa form 6 hivyo ngapi ile mwanzo ile uzushi.
Hamna. Usinajua Dar es Salaam ukifika tu una degree.
Lakini uliwahi kutoroka toroka shule hivi za utoto utoto vitu kama
Hiyo kawaida hiyo. Hiyo kawaida.
Ulishawahi kutoa rushwa kwa trafiki?
Hiyo sana sana sana.
Uliwahi kutoa rushwa kwa trafiki ukampoza kabla hujakuwa mbunge au ukiwa mbunge?
Ndio. Kabla sijakuwa mbunge sasa hizi ukigusa simegusa mzinga nyuki mzee.
Wanasema hii nayo ni shida, watakuja kukukamata. Si uliwahi kutoa bana?
Ndio. Hiyo ukiwa na gari yani hiyo given, yani lazima huwa wanakupiga sana.
Na ilikuumiza sana.
Sana. Na vitu ambavyo huwa navilalamikia sana siku zote. Na hata kama umefuatilia michango yangu napinga dhidi ya ukandamizaji.
Ndio tumeona.
Kwa mfano maisha ya Dar es Salaam yalivyo sasa hivi, mtu ukifikiria shilingi 10,000, 10,000 unaluku, unalipa maji, unafanya nini, alafu unapita barabarani mtu anaichukua kizembezembe tu. Yani hiyo huwa inauma sana hiyo.
Kwa hiyo hii haifai. Lakini unaonaje baada ya kutoa mchango vitu kama hivyo, improvement ipo ama bado mchezo unafanyika?
Haifai yani. Bado kwa sababu ana staili zao, kwa sababu anakutengenezea mazingira, wewe utatoa hiyo hela mwenyewe. Sasa anakwambia hizo anakugonga faini au la.
Utaki unataka.
Na ukiangalia mazingira ya nchi yetu, unajua wanashindwa kuelewa kwa mazingira ya nchi yetu hayaruhusu hivyo vitu. Unakuta mwalimu wa shule ya msingi ananunua gari. Sasa mwalimu wa shule ya msingi kule accommodate yenyewe ni msahara. Alafu anapita barabarani na 10,000 yake ya kula siku mbili tatu na wenyewe unaichukua. Yaani inaumiza sana. Wao wanafikiria kwa sababu na wenyewe wanapata mishahara. Unajua sisi leo na ni wagumu kubadilika. Na ukiwaambia wanakuwa wakali. Na ndio maana saizi wao wakimkamata mtu anapiga faini, yani anamkomesha yani. Ila haifai. Yani kuishi kwa kukomoana sio.
Ni mara ngapi huwa mnaenda bungeni kwa mwaka?
Mara tano.
Mara 5. Na ni kipindi sawa kabisa, ni sahihi hapa. Iongezwe ama ipunguzwe?
Sasa inategemeana kwa sababu shida za wananchi ni nyingi, yani matatizo ya nchi ni mengi kweli kweli. Kwa hivi vipindi tunavyokaa ni vichache mno. Unakuta kuna mabunge kama wenzetu ya Kenya, wapi mabunge mengine yako full mwaka mzima. Yaani unafanya kazi kama kawaida ile pale unavyoenda ofisini unafanya vitu vingi. Yaani mambo ni mengi kweli kweli. Na ndio maana hata kuchangia unakuta tunapeana saa nyingine dakika 3, saa nyingine dakika 5 na hawachangii wabunge wote. Na ndio maana kwa mfano hata bajeti wizara ziko 10 na ngapi hizi hapa 20 na, lakini mtu unaambiwa uchangie wizara 5 tu, na mwingine hapati, si wote wanapata wizara 5, wengine wizara 3, wengine wizara 2.
Na ile swala la utachangia nini inakuwa ni kabla mjaenda bungeni, mnataarifiana, mnajua kabisa, ama ukifika bungeni ndio mnapewa ratiba hiyo, unaomba hapo kwamba nichangie hapa.
Kuna fomu unapewa ya kujaza kuchagua wizara ambazo utachangia. Sasa wewe unaangalia kipaumbele katika jimbo lako. Unaweza kukuta kuna majimbo kuongelea swala kama la umeme Dar es Salaam, wewe unabidi unawaacha tu wenzako wanachangia.
Sio sana yani.
Kwa mfano barabara, yani kuna majimbo unaweza kuwaacha tu wenzako wachangia. Ni wewe unakuta au watu wanaongelea hifadhi mali asili, wewe wa Dar es Salaam unachangia nini?
Hiyo ipo. Lakini kuna mbunge anajirudia mara kwa mara karibu hizo zote wizara zote, au unasemaje?
Ndio kujirudia sana inategemeana na mko katika, kuna muda watu bungeni walioko ndani muda ule na hoja iliyoko mezani wachangiaji ni wachache kwa muda ule.
Aha.
Watu wako na shughuli mbalimbali za kibunge, wengine shughuli zao binafsi.
Ni mbunge bora ni yupi? Yule ambaye anazungumza masuala ya taifa kwa ujumla ama yule anayejikita kwenye jimbo lake? Maana tunaambiwa kuna wabunge wa taifa, wabunge wa majimbo.
Sasa kuna wengine, mbunge bora ni yule ambaye anaenda kufanya wananchi wake walichomtuma. Kuna wabunge huwezi kusikia akiongelea habari ya wananchi wake hata siku moja. Wapo wa namna hiyo. Anaongea sana lakini haongei masuala ya wananchi wake.
Huyo si bora sana.
Sio bora kabisa, sio bora sana. Yaani sio bora kabisa. Sasa kaenda kufanya nini mtu?
Tunasikia bungeni mnapewa hela nyingi sana. Mnapata hela nyingi sana.
Hakuna, hakuna. Ngoma ngumu asikwambie mtu. Yaani ngoma ngumu. Yaani hapa ni sawa sana mtu ambaye ulioingia kule ndani moto na kusema kitoka nje inakuwaje sasa? Yaani huko kama haupo.
Na ile inakuwa ni kulipwa kwa vikao ama kuna mshahara na vikao juu?
Kuna mshahara alafu kuna vikao. Na hata mfanyakazi wa kawaida ndo anavyoishi.
Hela umependa sana vikao sasa nyinyi.
Sasa ndio vikao kwa sababu ndo vyenyewe vya utatuzi. Unajua vikao tunakaa kwa ajili ya utatuzi wa shida za wananchi.
Ni kweli kabisa eh? Mnapewa yale magari ama unapewa hela ukanunue gari?
Unakopeshwa, sio unapewa, unakopeshwa ukanunue.
Unakopeshwa?
Ukimaliza ubunge miaka 5 unarudisha ama ndo unakuwa lako ushalipa.
Yaani unakopesha, yani unavokopesha unaanza kukata mshahara siku hiyo hiyo unakukopesha.
Kwa hiyo wanaweka kabisa ndani ya miaka 5 unakuwa unajua ushalipa hapa.
Ndani ya miaka 5 unajua tayari ushamaliza.
Sasa wale ambao wanaacha ubunge nini, nani anadhamini?
Sasa hiyo mikopo inakuwa na insurance. Makato yake yanakuwa sio ya kitoto.
Aha. Aha.
Inakuwa na insurance, yani hata ukifa wenyewe wanajua wanamaliza juu kwa juu.
Wabunge wa upinzani juzi juzi walitangaza kutoshiriki katika chaguzi za marudio, vitu kama hivyo, na hawana imani na tume.
Ndio.
Unawaambiaje ya uchaguzi?
Unajua sio hawana imani na tume, lazima wapate cha kusema. Kwa mazingira sasa hivi wao kufanya uchaguzi kushinda ni ngumu mno. Mimi nilikuwepo Monduli front line.
Wanasema kwamba nyinyi mmeshika dola.
Ndio hivyo, tumeshika dola ndio tunatekeleza sasa. Wewe utawaambia nini? Sisi tunaambia tumejenga barabara hii, tumefanya hiki. Wao watawaambia nini wananchi washawishi? Na tunaendelea kufanya.
Sasa wao watajengaje ikiwa wao serikali sio hawana hela sasa?
Ndio watulie sasa, ndio sasa wafae wasubiri miujiza hiyo yatakuja kushika serikali.
Kwa hiyo hii inabidi ni kusubiria tu miujiza hiyo.
Yaani wasubirie tu miujiza ya Mwenyezi Mungu. Yaani hawawezi wakashika. Kwa hiyo hiyo naongea kusema kutaja sababu hawawezi wakaondoka vivi, lazima watafute kitu chochote cha kusingizia. Lakini hawezi kuingia kwenye umoto.
Bana, nipo na Mlinga pa Goodluck. Ukitaka nguo kama hii niliyovaa kwa Hussein Pamba Kali pale au vipi bwana? Kwa hiyo unaweza ukadondoka pale Kibo ukatafuta mkwaju wako kama huu na vitu kama hivi unapendeza namna hii. Kwa hiyo ukisogea pale ni shwari kabisa. Tunazungumza na masuala mbalimbali ya kisiasa na bunge. Amekuwa mbunge kijana na washawishika vitu kama hivyo. Tukaambiwa kijana kabisa Bulembo. Si tukajua ni wewe bwana. Wewe utakuwa umekula chumvi Mlinga.
Mdogo wa umbo tu ile mzee.
Lakini umri na mambo ni makubwa.
Mambo yake mazito.
Unayo hoja unayowaza kichwani utaipeleka bungeni kuanzia sasa hivi, ambayo unaifikiria utaipeleka bungeni.
Nazo nyingi ambazo ziko katika mipangilio mbalimbali kutaka kwenda kuzipeleka.
Aha. Katika mipangilio yako. Hiyo itakuwa ni siri yako, tusubiri hapo. Lakini uliwahi kutoa hoja bwana, sanamu la Diamond awekwe sanamu pale posta pale. Monument pale. Kwa nini awe Diamond, asiwe mtu mwingine yoyote mashuhuri ama kiongozi yoyote?
No, unajua ungetafuta ile nanili usikilize yote, sawa? Niliongelea wasanii wengi sana, wakina Mr Nice, wakina Saida Karoli, wote niliwaongelea. Umeona? Na nchi za wenzetu mtu anayefanya vizuri inatengenezwa kumbukumbu yake. Nenda hata nchi za Ulaya zote, wakina Cristiano Ronaldo, wakina nani, wote wana vitu ambavyo vinawekwa kama ukumbusho kwa mtu fulani alifanya kitu fulani ili kuhamasisha wengine walifanya. Na hata sasa hivi tunapigana hawa wasanii ambao wanatoka, kwa mfano akina Ngurumo, akina nani ambao hata wengine wameshatutoka. Wameacha nini ukumbusho ili kuhamasisha wengine wafanye hivyo vitu.
Sasa unajua watu walitafsiri kile, of course ni kitu kizuri, sawa, lakini kumweka pale as yeye ndo watu wakatafsiri.
Unajua hata ile sanamu yenyewe watu hawajui iko pale kwa sababu ya nini. Wengine wanasema ile ya mashujaa yetu, ile sanamu aliweka mkoloni. Kwanza kuwepo, kitendo cha kuwepo pale tu tunamaanisha bado tunakumbatia utumwa ule ambao
Kwa hiyo itoke pale, awepo mnyama Diamond pale.
mimi sijasema, wako wenyewe wanaweza wakajua kafanyaje.
Aweke Diamond pale. Ama Saida Karoli.
Sio yeye tu, anaweza kawe kwa mtu yoyote yule pale ambaye amefanya vizuri.
Basi
Mbona iko kwenye Nyerere Square tumeweka Nyerere?
watu wakatafsiri wewe utakuwa ni team Diamond.
Hamna, hata sijawahi hata kumuona wewe zaidi ya kumuona kwenye TV.
Lakini wewe ni team Diamond ama sio team Diamond?
Hamna, mimi sio Team Diamond.
Wewe ni team Kiba.
Hamna, mimi ni JD mzee.
Wewe team Jide. Jide juzi alitaka kujiua, aliandika nitamani kujiua nini.
Jide.
Ulipokeaje ile taarifa?
Si bado sijaifuatilia kwa labda kuna quotation, kuna kitu fulani aliamaanisha, lakini sio kwamba yeye afanye iko kitu. Yeah.
Aliandika hivyo kwamba natamani hata kujinyonga hii.
Ndio mapokeo yangu mimi sijapokea kama vile kwa yeye alitaka kujiua.
Haikukuogopesha hivi ukasema da sasa inakuwaje ile swala la kujiua?
Hapana, kuna ujumbe fulani alikuwa anataka kutuma somewhere.
Aha.
Unajua yule mpiganaji hawezi kujiua.
Wewe ni kijana lakini mbona juzi hatukukuona kwa birthday ya Wema?
Do, aisemi hivyo tu.
Na wapo ambao walikuwepo pale bunge la mastaa wengine.
Imenipitia kushoto. Unajua hivi vitu vinavyoibuka kila siku, yani faster faster. Na nilikuwepo bush, nilikuwepo kijijini jimboni kwangu. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatupitiaga kushoto sometime.
Okay, na tafsiri neno wanaume wa daa wewe unalitafsiri vipi? Ushakutana nalo hilo mara kwa mara.
Do.
Unafikiri wanaume wa daa unatafsiri vipi? Mtu akisema wanaume wa daa bwana vitu kama
Ziko tafsiri nyingi sana. Hata ukipekua leo nimewapiga dongo. Unajua si Dar es Salaam ni kila kitu tunataka tufanyiwe. Yaani mwanamume wa daa. Mambo fulani nataka, unaona sasa hivi ukipita wamama wanauza miogo, karanga nini kwenye magari. Yaani watu wa Dar es Salaam tunafanyiwa, ni kila kitu ni tunafanyiwa.
Kwa hiyo ni mwanaume wa kufanyiwa fanyiwa yani.
Mimi sio. Mimi mzee wa Ulanga, mimi mzee niko vizuri.
Wewe ni mwanaume wa daa. Wale, ile nataka nizungumze hiki ambacho umekiposti leo na ukakaandika kabisa, najua uta screenshot.
Ndio. Ndio, ndio.
Tuanzie na hii kwanza.
Ndio.
Tanzania sweetheart. Mama wa watoto watatu hapo kamera ya Nokia 300, Mama Glory eh?
Mama Glory huyo. Yaani hiyo kamera mbovu, yani nimemaanisha, yani kimeo hiyo.
Yeah, of course ndio maanisha hivyo eh. Wababa da Mungu anatusamee. Tunagombania kuita wake za watu Tanzania sweetheart huku mkeo anakuangalia. Pumbavu zetu. Kama nawaona mnavyo screenshot hapo kaeka kama unatoka duki hivi. Ile maana hii unatafsiri kauli ya Paul Makonda ama ni nini?
No, waliosema hivyo ni wengi. Yani kwa mfano mimi unafanya hivi, mke wangu ananiona Mama G, umefanya hivi sasa utakoga maji ya baridi miaka 3.
Moto upate.
Yani huwezi ukamsifia mwanamume, tunashindana kumsifia mwanamke sweetheart wakati mke wako yupo nyumbani.
Kwa hiyo au Tanzania sweetheart tuna mind sana watu wakisema hivyo, na wakati kuna mke wako.
Haiwezi ukawa sawa. Sweetheart, yani kwa baba mwenye watoto, sweetheart ni mke wako ambaye umemuoa ndani. Huwezi ukawa unakomaa unamsifia. Wewe mke wako amsifie mwanamume, utajisikiaje?
Kwa hiyo wewe Makonda alipomsifia Wema ile inakuwaje? Wewe unasemaje?
Sio yeye wengi, sio yeye aliyosema, ni wengi. Yani haitakiwi tufanye hivyo. Yani ukishakuwa baba tena mke wako kakuzalia, ai ai ai. Haiwezekani.
Kwa hiyo unamwambia kwamba ile haitakiwi ile.
Ile kimeo. Sijui labda yeye alivyotafsiria, lakini kwangu mimi ile ni kimeo.
Ni kimeo eh?
Kimeo.
Haya bana, una watoto watatu eh? Na huyu mama Glory ndo mamao.
Watoto watatu. Ndo mwenyewe huyo.
Huyu ndo mwenyewe.
Mama G.
Mama G. Kuna Glory na nani?
Yuko Glory, Matthew na Gordon.
Umeoa kabisa wewe.
Kwa ndoa kabisa ile ya kanisani ya Katoliki na pete hii.
Unatamani siku uwe waziri?
Do, sasa nikiwa waziri ndugu yangu wananchi wangu nitawabanaje? Maana mimi nabana kote kote. Nabana wapinzani, nabana serikali.
Wewe ukipewa waziri utachoboa Mlinga?
Sasa unajua yule mwenyekiti wa chama akikupa amekupa mzee. Ukigoma unaweza kutokea za msala mwingine.
Bana, vita ya hoja na Zitto Kabwe uliposti hapa eh?
Ndio.
Ukaandika maneno mengi sana kakaangu Zitto Kabwe, Mtanzania uliyefanikiwa kuchezea akili za Watanzania na vitu kibao, nafikiri anachezea akili za Tanzania.
Ndio, ndio. Ndio. Ya, unajua wanasiasa wengi wa upinzani wamefanikiwa kuteka zile akili za Watanzania kwa wanazichezesha huku, yani anavyofikiria yeye ndo anataka Watanzania wote wafikirie hivyo hivyo.
Lakini wapo ambao wametoa comment, nimepita na comment kadhaa kadhaa, wapo ambao wanakuonea huruma kwamba wewe huwezi kushindana na Zitto wewe.
Ndio. Sasa siwezi kushindana ndo no.
Kihoja yani wewe ni mtoto mdogo, unataka umaarufu kupitia Zitto bana wewe.
Hoja, unajua wengi wengi wanachukulia hoja ni kuiponda serikali. Wengi ndo wanaamini hivyo. Na unajua wengi wenye akili ndogo, yani ukisema mambo maovu ndo anakuelewa zaidi kuliko mambo mazuri.
Bana, tuko na mbunge hapa anataka kutoa hoja zake hapa. Hivi watafiti wanapitaga kwenye makundi ya watu hawa?
Ndio.
Huamini taasisi zinazotoa tafiti, nani anapendwa nani apendwi, vitu kama hivyo nini?
Ndio, ndio.
Wewe huamini kabisa?
Siamini kabisa kwa sababu mwenyewe nimesoma research, nimefanya degree yangu. Kwanza acha kidato cha 5 nimesoma na cha 6, nikaja ni kuna degree yangu ya kwanza nimefanya research, kwenye postgraduate nimefanya, kwenye masters nimefanya. Lakini sio research kama wanayofanya hao. Hiyo ni kipusa.
Sheria takwimu bungeni imepitishwa, ile unasemaje vitu kama hivyo?
Ndio.
Ni sahihi?
Sheria ya takwimu iko sahihi.
Je, kama labda serikali nayo ikileta uchakachuaji kwenye takwimu mbalimbali,
Sasa hapo kwa sababu wewe unapotaka kufanya takwimu tuifuate.
maana inabidi tuifuate chombo kile cha takwimu, si ndio? Je, kama nacho kikidanganya danganya,
Sawa. Hakiwezi kudanganya kwa sababu kenyewe kinakuwekea guidelines, lazima ufanye hivi. Kwa mfano unaposema rais anapendwa na kwa asilimia ngapi katika nchi yetu, unahoji watu 2000, sijui 1000. Watu tuko milioni 55, sijui milioni.
kwani research inafanywaje? Si sample tu.
Sasa sampling ina nanili zake na kuna aina za sampling. Uwezi ukaenda kwa mfano mimi leo hii natoka naenda Arusha, nasema nimehoji watu 1000 afu nikaenda nikawachukua watu wa Arusha tupu ambao naamini wengi ni Chadema, nikapima kwa rais anapendwa kwa kiasi gani.
Wewe mbona kwenye dissertation yako ulidanganya? Ulifanya sampling kwa watu wote?
Sikudanganya mzee, nilifanya dissertation ya kwangu ilikuwa yenyewe ilikuwa super.
Ilikuwa dissertation ya nini unakumbuka? Ulizungumzia nini?
Delegation of authority, na kwenye postgraduate nilifanya ya migogoro kati ya wakulima na wafugaji.
Wewe ulisoma Mzumbe, ni kweli?
Nilisoma Mzumbe degree yangu ya kwanza.
Ya nini ilikuwa ni siasa ama utawala?
Public administration. Hiyo napiga vote vote.
Mzumbe si ndio wenyewe. Mambo ya fashion vitu kama hivyo nini? Sometimes huwa unatinga vitu kama hivi eh?
Niko vizuri sana na fundi wangu anaitwa JM. Hatari.
Hapo upo na naibu speaker hapo.
Ndio, ndio.
Safi sana. Kwani ni dhambi sana mbunge wa upinzani kupanda ndege mpya?
Uliposti hapa Libamde, alafu ilivyotafsiriwa kama dongo fulani hivi. Yupo kwenye ndege hapa.
Yani hao ndo huwa wanatukana kweli kweli kwa rais amekosea kununua ndege. Lakini airport ukifika wako msululu.
Kwa hiyo ni dhambi wao kuku.
Sio dhambi. Sasa wao walitaka rais asinunue ndege, wao wangekuwa naruka na ungo.
Umesema una watoto watatu. Picha ya huyu ni Gordon.
Gordon.
Ni wa mwisho.
Huyo last born, huyo wa mwisho.
Mbona hivi ina maana tumemwona mama naye mbona si mweupe kama hivi? Hapa hakuwa na wimbo wa Bushoke ule bwana, mtoto kama mchila huyu bwana Mlinga.
Yani mama no. Ndio maana mama nimekwambia kamera niliyotumia Nokia hiyo hapo. Mama ni hatari. Yani
Mimi nikajua bwana Mlinga atakuwa na mke mchina hivi ama vitu kama hivyo.
no.
Mtoto mweupe afu mama kwa sababu ya kamera eh?
Mke wangu ni Mwarabu na Mchaga. Sasa fikiria Mchaga mweupe, Mwarabu mweupe, kitu kinatokaje?
Haukushawishika hata kwenda kwenye DNA kidogo hivi ukaona.
Hamna. Hiyo mkoma imetulia hiyo yenyewe.
Umeamini? Ngoma kweli kabisa. Kampeni ya ukimwi ulishawahi kupima?
Ukimwi unapima sana. Na wanawashangaa wanaogopa hivi ugonjwa uko ndani ya mwili wako unaogopa inakuwaje?
Huko na Professor J nje ya bunge nyinyi ni washikaji.
Ya. Mshikaji wangu sana Profesa J katika wabunge waelewa. Huyo ni mmoja wapo.
Wimbo gani wa Professor J unaokubali sana?
Hapo vipi? Mambo vipi?
Hapo vipi?
Hapo vipi?
Hapo vipi? Hapo sawa, hapo vipi? Ulishawahi kukaa hivi ukawa kama una rap rap hivi? Hapo vipi? Hapo sawa, hapo vipi?
No, unajua mashairi yamenipitia pembeni kwa hiyo siko interested, napenda kusikiliza tu.
Hata mara moja moja.
Sijawahi kuimba.
Mara prukutupa imetokea. Jokate yupo single akitaka aolewe awe mke wa pili kwako. Utakubali?
Do.
Hapo umempost hapo. Ilikuwa kwenye mambo ya chama hapa eh?
Tulikuwa mambo ya chama.
Ikitokea sasa hivi bwana vipi?
Bwana hilo tusizungumze mkuu wa wilaya, si nikapita Kisarawe akanitia ndani masaa 48.
Ikitokea sasa ile prukutu bwana Mlinga vipi bwana? Mimi nimeelewa hapo. Tatizo Mama Glory atakubali?
Mama Gloria hawezi kukubali huyo mtata Mchaga huyo.
Lakini unaweza ikitokea inawezekana.
Si bado damu iko spidi 180 kijana.
Na mtaani si King Kong.
Da, unamwambiaje kijana ambaye mwenye ndoto kuwa mwanasiasa?
Mpaka watoto
Mzee, siasa inahitaji sana kujitolea. Yaani usitegemee kuwa kuna siasa kule utapata kitu. Inahitaji moyo wa kujitolea zaidi.
Wewe ni Yanga ama Simba?
Mimi Yanga, lakini najua mke wangu tu. So najua kwa mfano saizi mpira umeisha, watu wataanza kukuzonga, mmefungwa, mmefungwa. Kwa hiyo mimi mshabiki lakini wa ndani ndani.
Na Mama Glory naye?
Ye Simba.
Ni Simba. Kwa hiyo panakuwa na vita. Bwana, good luck, nakubali sana. Unawakilisha vizuri watu wa Ulanga. Je, unawashauri nini wapinzani 2020 by Anthony Maganga kutoka Tabora?
Wapinzani wabaki kutushangilia tu, wasipoteze muda wao na gharama.
Asa nipe tano, naomba kuuliza ndugu mbunge, ile usikike bungeni kwenye vyombo vya habari kipindi unatetea maslahi ya wananchi wako, unatakiwa ufanye vipi? Maana mbunge wetu Tanga ateke jimbo, tangia ateke jimbo, mbunge wao tangia teke, sio Tanga, tangia hajawahi kusikika. Ama mbunge wao Doni.
Ndo nilikuwa nakwambia kuna wabunge hata chafi hajawahi kupiga wale tangu waingie bunge. Neno wanaingiaga wanatupigia makofi wenzao tu.
Na hiyo mbunge anaposinzia sinzia unawaambiaje wale?
Sasa hiyo unajua hiyo ni shida ya mtu binafsi na kusinzia sio hata bungeni. Yule unaweza toka mkuta amekaa kwenye barabarani anatembea amesinzia.
Haya, sasa mheshimiwa mbunge, naomba utusaidie wafanyakazi wa kampuni ya ulinzi kuhusu pensheni. Kwa mfano, mtu umeachishwa kazi na unadai milioni 3 hadi ukifikisha umri wa miaka 55 ndo upate mafao. Hili swala linakuwaje kweli? Hili swala
Hilo issue ni kimeo, ile amekaa complex kidogo, lakini tupo tunaishughulikia. Kuna sheria ambazo tumezipitisha lakini bado tunazifanyia kazi kama hilo limekaa kimeo.
ni kweli, unajua hili swala linaumiza sana watu eh? Kwa sababu mwingine mtu anaweza kafariki lakini vile kusubiri hapo kati
Ndio. Unajua ile imeletwa specifically kwa sababu kuna mifuko ilikuwa inaenda kufa muda si mrefu. Kwa hiyo unaona tumeunganisha ili kurescue baadhi ya mifuko, na hii nadhani itakuwa baada ya muda fulani.
lakini sio muunganisha ile.
Alafu tutafungulia kwanza tuyakumulate kwanza, kwa sababu kuna mifuko ilikuwa isingeweza kuvuka 2020, ningekuwa chali, hailipi wafanyakazi, haiwezi kulipa wanaostaafu wala kufanya nini.
Haina noma. Anaitwa Luka Stefano wa Kunguru, anakukubali sana. Justin kutoka pande za Arusha, tuko pamoja sana. Haina noma. Lipa Boy za kale, eti mheshimiwa jimbo langu la Kibiti, mbunge wa anaitwa Ugando. Sasa akija kwetu anatuambia yeye huko Dodoma anaitwa mbunge wa Wandengereko.
Ngando. Ndio.
Pia anaitwa Omba Omba. Eti ni kweli?
Wapo wabunge wa Ndengereko, kuna huyu na kuna Mchengerwa. Hao ndo Wandengereko wajanja duniani.
Umri ni miaka mingapi? Ameuliza mtu hapa.
Do, 33, kitu kama hicho, 33 ama 35.
33. Anapenda kuuliza ndugu mbunge, hivi bungeni ili usikike, imejirudia, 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 pamoja sana bro, asante, tuko pamoja, mpe hai mheshimiwa. I say bro, mwambie mheshimiwa awe ana nishtua niwe na mfunga tai mimi by Evans wa Kibaha, na ameweka hata namba hapa. Tai bana, nataka kazi ya kufunga tai.
Tai inafungwa pale unapovaa nguo mtu anakuweka vizuri.
Neno moja kwa Rais Magufuli.
Apige kazi, Watanzania wanamkubali sana.
Watanzania wanamkubali Shukran sana Goodluck Mlinga. Tunashukuru kuwa na wewe leo.
Asante.
Muda mrefu sana tulikutafuta, hatimaye leo imefanikiwa.
Asante sana. Asante.
Kila laheri bro. Nipe tano bwana, wewe si msela.
Asante sana.
Haya bwana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.